Siku ya mwananchi hatimaye leo hii ikisubiriwa kwa hamu, ilikuwa wiki, mwezi, hatimaye mpaka imekuwa ni siku na hatimaye masaa. E bwana, hapa tupo na mwananchi kindakindaki, tunamuona mwanadada mmoja. E bwana, ukiambia mwananchi, ehe, wazuri kweli, wananchi wazuri. E bwana, mambo vipi kwanza?
Poa poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. E bwana, leo siku yenu ya wananchi unaishangiliaje ama unaishangilia vipi, unaifurahia vipi zaidi kwanza?
Aise, kama unavyoona kwanza sura inatabasamu, manake kwamba na furaha siku ya leo imefika. Ehe. Pili, kiukweli tuna furaha, timu yetu inatupa vitu vizuri na kwa wakati mwafaka.
Ndio.
Hakuna mwananchi ambaye anakonda, mwenyewe unaona eh.
E bwana, namba 6 umeipokeaje kwanza wewe kama wewe, maana Hali Shabani kama msemaji wenu alikuwa akiificha zaidi eh?
Yeah. Mwenyewe unaona
Mzee nini huyo? Mapiano.
namna hiyo.
Burudani. Unamchukuliaje?
Kiukweli mimi nimempokea vizuri na imani naye na matumaini naye hatatuangusha, kwa sababu naamini katika viongozi wetu, sawa, hawajawahi kutuangusha toka msimu uliopita mpaka sasa. Nadhani nyinyi wenyewe hilo mnaliona. Kwa na matumaini na yeyote ambaye amesajiliwa kwenye klabu yetu hivyo.
Wanasema Young Africans wamesajili wazee, ukiangalia kama Mkude Simba wamemwacha, lakini
Nani anaongea hayo maneno? Anaongea nani?
watani wanasema wameacha Mkude, lakini nyinyi mmeamua kumchukua mzee.
Hebu nikwambie,
Waambie.
babu yao amempeleka wapi? Babu yao amempeleka wapi?
Singida.
Singida. Angekuwa kijana yule angebaki, si ndio? Ukiona mchezaji yupo kwenye klabu yetu kabaki, jua anamudu kazi, jua anaimudu kazi.
Kwa mfano ikitokea Mayele anaondoka, ina maana kwamba Mayele alikuwa imudu kazi.
Mayele ikatokea anaondoka, haitomaanisha kwamba Mayele alikuwa haimudu kazi. Mayele anaondoka labda kwa sababu kwanza Mayele mkataba wa sisi na yeye haujaisha. Labda kuna faida kati ya mchezaji na klabu. Umenielewa eh? Ehe. Kwa hiyo kama kuna faida ya Mayele na faida kwa klabu, sasa kwa nini asiondoke?
Masiala.
Kwa hiyo akiondoka ni fresh kama klabu yetu itanufaika kwa kuondoka kwake.
Itakuwa kwako ni furaha.
Siwezi kusema mimi kwangu ndafurahi, lakini pia si mbaya mtu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Haya, hapo hapo. Leo naona shangwe zaidi zimeenea hapa. Wewe kama wewe kwanza unatarajia nini ndani kukiona zaidi hapo?
I say, wewe tegemea vingi vingi na mimi nategemea mengi zaidi.
Kama yapi zaidi labda?
Kwanza, cha kwanza kabisa, kuna watu wengine wamekuja hapa hawana simu za mtandaoni za ku social network. Kwa hiyo kuna watu wanasikia tu tumemsajili Skudu, Papcom, sijui Maxing, umenielewa eh? Sasa leo wamekuja, tegemea kwamba watawaona hapo live na mimi nitawaona. Vile vile tegemea kwamba kuna wasanii ambao watakuja kutuburudisha sisi, kutupa burudani, tucheze mapiano nini. Pia tunategemea cha mwisho mechi ya kati ya sisi klabu Young Africans na Kaizer Chiefs. Tegemea matokeo mazuri kutoka kwetu.
Wafunga?
Yeah, tutawafunga. Sisi yote anakuja mbele yetu.
Kwa Skudu? Kwa ajili ya Skudu?
Achana na Skudu. Yoyote hata mbele ya goli.
Umesikia watani wamemshusha kile kipenzi ambacho kutarajia Luis Miquissone. Leo hii mchana muda hukao huu. Wewe ili unalipokeaje zaidi kuruka kushuka kwa Miquissone? Kwenu ni changamoto gani mtazipata mkikutana na Simba Sports Club?
No comments. No comments. Siongei kitu.
Kwa hiyo Luis Miquissone
Kuhusu Miquissone siwezi kuongea. Mimi
ataifunga Yanga.
naongea kuhusu wachezaji wanaotuhusu. Naongea kuhusu wachezaji wanaotuhusu.
Unakutana naye lakini
Bwana, wewe hiyo achana nayo.
umeona kibegi? Kibegi umekiona cha Simba?
Nani?
Kibegi cha Simba umekiona kimeshuka Kilimanjaro?
Sasa kile kibegi ndugu yangu, kile kibegi eh? Sawa, sawa ni kibegi ndio. Lakini kibegi kinawezaje kuwa kizuri kuliko jezi?
Wewe.
Uliza. Kibegi kinawezaje kuwa kizuri kuliko jezi?
Yaani hapo namaanisha mwanaume hawezi kuwa mzuri kuliko mwanamke.
Lakini kibegi kimefika kimechoka sana.
Eh? Wewe
Kwani alozindua pale mlimani nani zile jezi?
mimi sijajua.
Hicho kibegi nani kakifungua pale?
Si watu wa Simba au?
Tuishie hapo jamani.
Ah, tufichue siri kidogo. Tupe za ndani bwana.
Za ndani zipi babu?
Kibegi hicho.
Za ndani zipi?
Lakini jezi zao si umeona kali?
Wachana nayo. Kiufupi kibegi hakina maajabu yoyote, wala hao wenye kibegi chao vile vile hawana maajabu hasa mbele ya Young Africans.
Asante sana.
Hii imeenda eh?
Nimeenda.
Imeenda.